Uwe adui yangu, kwa sababu hatukuomba sisi tuje kutengeneza majina yetu. Tumeomba sisi tutangulie ili tushughulike na shida za watu. Sasa shida za watu haziwezi kumalizwa kwa sababu ya itikadi tulizonazo. Huwa nasema kwenye mikutano mingi nikija Dutumi, ningependeza, ningefurahi uwezo wake huu nikae naye kwenye kamati ya siasa. Siwezi, kwa sababu yeye hawezi kuja kwenye kamati ya siasa. Lakini tunapokuja kwenye adhara kama hii, tuna shida za watu, lazima kazi za watu zitimie, na ninawaahidi zitaendelea kutimia. Sasa leo mimi hiki kikao kwanza sio changu mimi na huyu ndugu yangu. Mkutano huu wake yeye. Yeye kafanya urafiki. Ndugu zangu, njooni mnitembelee, na mimi niseme ukweli. Kuna kitu kanishawishi nacho. Kama asingeniambia hivyo, mimi nisingekuja. Nimekimbia mkutano, nawaambia hapa. Nimeacha mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Mlandizi. Nimeuacha. Na nimeuacha kwa sababu gani? Nikibaki kule nikimwambia huyu mimi niko kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi, huyu atakubali. Lakini yawezekana moyo wake utasinyaa, au kwa sababu mie Chadema. Nikasema hawa wangu mie naacha. Nitakwenda kwa mwenzangu nikashirikiana naye, nimuone kwenye mkutano wake wa wananchi, tushangilie naye. Na kwa sababu aliniambia tukimaliza kuna sehemu tunakaa, kilichonileta huko tunakotaka kwenda kukaa. Ila kwa sababu amenipa nafasi niseme, mimi naomba niseme kidogo. Naomba niseme kidogo.